Bas, nimefanya mzuri nikakupata, nimekupata sasa. Wakati unanipimianga nikitoka unafanya vituko zako. Leo nimekuwa kwa live ya beshte yangu nikakuona. Nimekuona kwa live unanyongesha wewe msichana. Kazi yako kumbe ukishinda kwa kitanda unakuanga unaonyesha watu suruali ya ndani. Wewe mwanamke wewe. Kazi tu ni kukaa kwa mtandao, kukaa kwa mtandao. Huwa nashangaa huyu mtu anakaa kwa mtandao akifanya nini? Na ndio huyo ukitoka unaenda huko nje unakula chips unafanya nini? Na kuuliza pesa unasema mama yangu amenitumia, brother yangu amenitumia, baba yangu amenitumia. Kumbe wewe ndio huyu hapa unaonyeshanga watu kinembe. Unaonyesha watu vitu mbaya. Unaonyesha watu vitu hazifurahishi. Aibu gani hii sasa? Saizi nimekupata red handed, hata sikukupigia simu, nimekupata unanyongesha watu. Unanyongesha watu online ndio upate pesa. Hizi ni aibu gani? Nyinyi kwenyu sasa mnanyongeshanga tu, si ndio? Hmm? Wewe unaona maisha ya kwenyu penye iko? Maisha ya kwenyu ni hafifu sana. Wanaishi tu kwa neema peke yake. Mzazi wako sasa bahati mbaya tu anunue smartphone, afike huko sasa aanze kuona mtoto wake ndio huyu. Ati kitoko, ati nifanyaje? Alafu unanyongesha watu wanajisikia mzuri. Mpaka unatumia kitu yenye haifai. Wewe unataka ukuwe kama mtu alitumia ngumi. Eh? I'm talking to you. Na kwanza hiyo makosa imefanya niko na kufukuza kwa hii nyumba unaenda. I'm removing you from this house to go. Kwa nini unaniaibisha? Alafu unaficha sura. Ulitani sikujui, najua mapacha yako. Najuanga miguu zako. Alafu unaniletea hapo ukiritimba ukianza kuongea, unaongea ati tap tap the screen, ati hapo iko aje. Hiyo ujinga na upumbavu sipendi. Sipendi. Nakwambia paka vitu zako uende. Mimi wa malaya kwa nyumba yangu hapana. Watu wa kunyongesha hapana. Hii tamu ya kunyongesha usae mtoto hapa aanze kunyongesha pia. Hebu toka. Paka vitu uende. Paka haraka. Paka.